Mwaka huu.
Na mambo yandaje? Huu mwaka au mwaka gani ulikuwa unakusudia wewe?
Ati?
Ni mwaka upi uliokuwa ukiukusudia kwamba mwaka huu ukiniroga utakufa? Ni mwaka upi?
Ah, ni wimbo tu wa hisia ambao ni wimbo si wa mwaka mmoja, ni wimbo ambao niliutegemea kwa muda mrefu. Eh, yeah.
Uliuandika mwaka gani?
Niliutoa ilikuwa mwaka gani? 2024, 2024, hiyo yani 2025 Januari.
Naona sasa hivi unafanya vizuri sana bro.
Shukran sana.
Wallahi mimi naupenda sana huo wimbo, naupenda sana sana sana. Hata nikikaa kwa TV huwa nauweka na usikiliza.
Ah, ah,
Eh, wimbo mzuri sana bro.
asante sana, asante sana kwa kupenda na kusapoti. Shukran.
Ni meneja gani anayekusimamia?
Eh?
Meneja anayekusimamia ni nani?
Meneja anayenisimamia?
Management yako.
Ah, mimi niko under Busy Republic
Mm.
ya tunang'ang'ana huku kupush pande hizi, though ndo tumeanza na malengo, lakini malengo iko juu.
Mm. Unaishi Nairobi au wapi?
Ah, kwa sasa niko Nairobi, ingawa nimekuwa Mombasani. Mimi mwenyewe natokea Busia kwa mpaka ya Kenya na Uganda.
Napafahamu sana Busia, nimekaa na kuna washikaji zangu kibao kule.
Eh, Busia?
Ya, naijua vizuri Busia.
Oh, sasa huko ndo nyumbani, huko ndio nyumbani.
Kwa hiyo wewe ni hao wa kabila gani wa Busia wa kabila gani vile?
Mluya,
Eh?
mi ni Mluya, mi ni Mluya.
Eh, Waluya, Waluya, okay, Waluya. Eh. Waluya wako kisasa.
Mi ni eh,
Basi Busia wana msanii mzuri sana. Unajua kuimba bro.
ah, shukran, shukran sana.
Wallahi, ng'ang'ana sana na ndio muziki unatakiwa hivyo.
Asante.
Na unahisi ulikuwa unamwambia ukiniroga ni nani? Ulikuwa unamkusudia mtu maalum ama unahisi kuna mtu alikuwa anakufuatilia fuatilia kukufanyia mambo ya kukuroga, kukufanyia uchawi ama unahisi nini? Ni nini ilikuwa?
Na unajua tunaishi kwa dunia ambayo hujui adui yako muda fulani na unakula nao
Mm.
muda fulani. Ukiimba wimbo unaimba kwa niaba ya watu tofauti, kwa sababu wengine huwezi wadhania.
Mm.
So ni mtu yoyote tu mwenye nia mbaya juu ya maisha yako, basi anapata tabu, kwa sababu wewe umejiweka salama, yani upande wako naamini kwamba mwaka huu, yani wewe ukifanya anything mbaya kunihusu haitanifanyikia, kwa sababu pia niko na Mungu ambaye ananitetea mwisho wa siku. Ah,
Okay. Nikuulize,
yeah. Yeah.
ni msanii ni msanii gani wa Tanzania unayemkubali sana?
Msanii wa Tanzania
Mm.
wa kwanza, mi shabiki wa mziki wa Tanzania sana, ni mtu nimeangalia wakina Harmonize, nimeangalia Marioo, kina Mbosso. Mziki Tanzania inafanya vizuri pia nje ya kimataifa, so ni lazima ujifunze kwao, inakuwa vizuri yani ukijifunza.
Real, mo, real model wako ni nani?
Hmm? Role model wangu mimi ni mtu mwenye nimekuwa nikifuatilia sana mziki wa Nigeria ikifika ni lifestyle, na wa Tanzania ikifika ni ubunifu wa Kiswahili na pia ubunifu wa jinsi ya kusukuma mziki. Ah,
Okay. Ah, bro.
yeah, so siwezi sema space kwa sababu na wakubali wengi
Ah.
wengi sana, alafu hakuna msanii naamini mwenye anafanya vizuri nikijipata na yeye kwa studio moja tunaweza kosa kitu kali.
Mm. Sawa sawa. Kwa jina kabisa unaitwa nani?
Yeah. Mimi naitwa David.
David.
Yeah, mi naitwa David lakini jina ya usanii ni Devrix. Sasa hiyo David ndio imezaa hiyo Devrix.
Okay. Ah, bwana nakushukuru sana na nimefurahi tumepiga story.
Yeah.
Ngoma yako nzuri sana. Ngoma inaitwa Mwaka Huu, au sio?
Okay. Yeah.
Pamoja sana bro.
Ni sawa kaka, ni sawa kaka. Na nini na upande huo wa Tanzania, nikitaka maybe kufanya kazi na msanii yeyote nitampata kiurahisi kweli?
Haya, tegemea ni msanii gani na unataka kufanya naye na process zifuate, utapata. Mbona watu wanafanya.
Ah,
Ukiangalia unategemea msanii yupi unayemtaka, Na nini
Ah,
umejipanga vipi process ifanyike na nini na mnavyo na labda kama kuna wimbo umeufanya unaweza ukamtumia asikilize, akiupenda anaweza mkafanya.
ah, ah. Okay, juu nilikuwa naangalia venye nilikuwa natafuta hizo njia juu nilikuwa naongea na unajua yule Mtuva.
Mm. William Tuva namfahamu, rafiki yangu sana.
So alikuwa ananiambia atatafuta venye atafiki, ataongea na mmoja kadhaa hivi nipate kolabo moja. So si mbaya nikikwambia kwa sababu najua uko karibu na wao wengine wao.
Alikwambia nani anaweza kukufanyia mpango?
Ah, alikuwa ananiambia kama anaweza angalia Mario hivi,
Mm. Okay, sawa. Mario pia ni msanii mzuri, si mbaya.
kama Mario hata Jay Melody ni wasanii ambao wanasikika sana Kenya. Kenya inawatambua pia.
Eh, sawa sawa, hamna neno.
Ah,
Pamoja sana bro.
ni sawa.
Ah. Haya, madereva wa basi na malori, hii jamu ni foleni kubwa sana iliyoko hapa. Kuna basi la Kilimanjaro limegongana na lori. Shawaambia jamani, mwisho wa mwaka endesheni magari vizuri, hamtaki kusikia. Mwisho wa mwaka endesheni magari vizuri, hamsikii. Nyinyi mna haraka zenu tu. Basi la Kilimanjaro limegongana na lori huko mbele huko, ona foleni huko, jamu hiyo. Ukisikia mwaka mpya huo kuna ajali, kuna matukio ya ajabu, ni kweli. Zingatieni madereva jamani, mnaoendesha magari. Ona hii yote ni foleni, magari hayaendi kwa sababu kuna basi la Kilimanjaro limegongana na lori. Sasa nataka niulize, basi la Kilimanjaro ni linabeba abiria, alikuwa na haraka ya nini? Alikuwa na wahi nini? Unaona kuna lori, wewe unaenda tu. Madereva wengine bwana.
OSTAZ Juma TV, OSTAZ Juma TV, TV ya kijanja. Na pia tuna peji zetu za Facebook. Kuna moja inaitwa OSTAZ Juma TV na kuna nyingine OSTAZ Juma na Msoma. Pia ukizifollow utaangalia mambo mengi sana.